Bila kutumia mbolea ya kupandia ambayo inafaa kwa ardhi yako, hutapata mafanikio mazuri. Mmea yangu inavyoonekana hapo leo yanaonekana ni mazuri hata ukiangalia kwenye mashamba ya jirani, kwa sababu nimetumia mbolea ya kupandia na kufanya upalizi ya wakati kabla magugu hayajazidi. Ndio maana unaona magugu ndio yanaanza kuota mengine, kingojea palizi ya pili. Pili, kupanda kwa mbolea peke yake haitoshi. Inatakiwa toka mbegu yote angalau kifika siku 14 baada ya mbegu kuota, yani wiki mbili hivi, anza kuweka mbolea kuzio la kwanza, isipite siku 21. Hii yote ni kuimarisha mizizi na mmea upate nitrojeni ya kutosha kuweza kukua. Kwa kawaida kwa kilimo cha mahindi ikifika siku 42 toka mbegu yote, anza kufikiria kuweka kuzio la pili. Kilimo changu mara nyingi mahindi naangalia kwamba lazima kupanda kwa kufuata nafasi, kwa sababu nimeshaona mara nyingi kama hufuate nafasi, kwanza utapoteza sehemu kubwa ya shamba lako, kwa kuwa hutapata idadi ya mashina ya mahindi inavyotakiwa katika kila eka. Middle school, enzi za middle school, ile syllabus ya middle school, muhtasari wa middle school umekuja kufutwa mpaka baada ya miaka ya karibuni, sio kwenye karibu ya 70 kule, alafu middle school zilipofutwa. Baadaye hata michepuo ya kilimo katika secondary school zetu na michepuo ya ufundi ilifutwa. Hiyo ni kumlemaza mtoto. Tutakuwa na taifa walemavu, na hapo tutakuwa tunategemea nchi za nje. Ni hatari. Serikali lazima ifikirie muhtasari wa mafundisho mashuleni. Ndio maana nikasema nitasema namna mbili. Mzazi anahusika kumlea mtoto katika shughuli za kilimo, ufugaji bora, kilimo zuri, bustani na nini. Na shuleni irudishwe ile, ili tuwe na taifa ambalo linajua kazi. Stadi za kazi, stadi za maisha ni muhimu. Kilimo inaleta tija, ina tija. Nasema sisi wazazi na serikali, sisi wote tunalea mtoto huyo, tunamlea kijana. Tusipoangalia tutakuwa na taifa la ajabu. Sisi wazazi hatuwahimizi mara nyingi kwenda na watoto shambani. Hatua kwa hatua, unapoanza wewe mzazi na yeye aone unafanya nini, na hata unapovuna basi unamwambia angalia, tumevuna hiki, sasa wewe hitaji lako leo ni hiki, unamkatia. Lakini kama mzazi wendi hivyo, alafu baadaye hata mtoto yule umkatii chochote, utakuwa umemfanya kwamba hii kazi ni ya kwake tu. Pili, nilisema hata kwa na serikali. Na serikali kwa vipi? Mimi nimesoma miaka ya 50 na ndio nilimalizia. Nilitoka Umbwe mwaka wa 57, sekondari ya Umbwe. Lakini enzi zangu mpaka miaka ya 60 shuleni kilimo ni kitu moja muhimu. Leo hii kila kitu kimepuuzwa. Muhtasari hauonyeshi kazi za mikono na kilimo, ambacho inamfanya mtoto afikirie kwamba ni kusoma kitabu. Mimi nasema hii mambo ya IAO peke yake haisaidii kitu. Kumbe serikali lazima irudishe ile kazi za kilimo mashuleni, kazi za mikono. La sivyo tutakuwa na taifa ambalo la lele mama mikono yake haina kazi.